Hili limetokea, tumeondokewa sote, tumepungukiwa sote, kwa sababu hawa ni wenzetu. Lililobakia kwetu sisi ni subra, kwa sababu hii ni njia yetu sote tutapita, na Mwenyezi Mungu katuwekea kila mmoja na kituo chake, haijalishi umri wala cheo wala haijalishi kipato au hali ya mtu. Hii ni njia yetu sote, katuchagulia Mwenyezi Mungu, na katuchagulia kila mmoja na kituo chake. Kikifika utateremka tu. Ndio maana alishatuambia kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikifika wakati wake haiakhirishi. Utatamani wewe uiakhirike, mtalaumiana nyie, basi asingekwenda labda hospitali fulani, labda asingepatikana daktari fulani. Sasa hayo ni ya kwenu nyinyi kama binadamu, lakini yeye Mwenyezi Mungu alivyotuwekea ni kwamba ana vituo vyake, kikifika kila mmoja ataondoka. La kuomba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke katika hali ya wema, tukiwa katika hali ya waja ambao Mwenyezi Mungu atakwenda kutupokea na atatuweka katika kundi lilokuwa la watu wema. Hilo ndo la kuomba na kuwaombea wenzetu. Lakini jingine kubwa katika kifo peke yake, kifo ni masomo, ni mafunzo. Kifo ni semina. Mwenyezi Mungu katuwekea kifo kituwaidhi. Basi na sisi ya wenzetu haya yawe ni waidhi kwetu, kwamba maisha ni mafupi, hujui mtu ataondoka saa ngapi na kwa sababu gani. Tusiishi katika hii dunia kama kwamba dunia tumeimiliki. Dunia ni ya Mwenyezi Mungu, katuleta ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kujitahidi kwamba tuondoke tukiwa wema, ili tukaingie katika kundi la wema. Maana mwenyewe Mwenyezi Mungu katika mambo yake hakuna alilotuficha. Mwenyezi Mungu ashatuambia mkiondoka hapa duniani, kama ulikuwa na cheo chako duniani, hicho utaondoka, utawaachia jamaa zako, lakini wewe mwenyewe utaondoka na amali yako na ulolifanya, ulivyomkumbuka Mwenyezi Mungu ukatimiza anayo yataka. Ndio maana ikashatuambia kwamba tunakokwenda huko, ukidondoka hapa basi wewe cha kujiuliza, jamani, mimi nikidondoka hapa huko naenda kuingia kundi gani? Ashabul maimanat, wale ambao Mwenyezi Mungu ni minal mukarrabina, watu wake wa karibu, na hakuwachagua kwa upendeleo, ni kwa sababu walifanya kazi wakawa watu wa Mungu waliojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na wao akawapenda. Tumefahamiana? Tujiulize hayo, na ndio waidh wa kifo, kwamba utakwenda kuingia daraja la kawaida, ashabul yamin, au Mwenyezi Mungu atuepushe sana nalo, utaingia lile kundi ambalo baya, au sivyo? Mwenyezi Mungu ndio alivyotuambia kwa mkiondoka hapa nyinyi mtakuwa makundi matatu tu, si ndio? Sasa tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuingie angalau katika moja katika haya mawili, isiwe katika haya. Sasa inapotokea mwenzetu katangulia, sisi tuliobaki tujiulize katika hilo, na katika kumuombea kwamba na yeye aingie katika haya mawili. Ndio maana wajibu wetu kuwatakia wenzetu dua, ni wajibu wetu. Kwa hivyo tuendelee kuwatakia dua, tuendeleze mema walioyafanya ili yaweze kuwa na faida kwao, pamoja na kwamba wameondoka, na kwa waliokuwa ni watoto Faida ya mzee kwa mtoto wake na faida yako wewe mzee, mtoto kwa mzee wako ni kuwa mtoto mwema, na kuwa mtoto mwema ni pale unapomtakia dua mzee. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tufaidike au tupate ajira kutokana na wenzetu waliondoka. La mwisho, mimi ni washukuru kwa kuendeleza mshikamano wetu, kwa kuendeleza kuwa pamoja. Tumetokewa na hili la wenzetu, mmeonesha tulivyokuwa pamoja na tumekuja hapa alhamdulillah, mmetupokea. Yote ni kuonesha kwamba tuko wamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie umoja wetu huu, atuweke pamoja katika ya kheri ya nchi yetu, katika kuitakia kheri nchi yetu na mustakabala mwema wa nchi yetu. Na katika kutakia kheri nchi yetu, basi kubwa ni kuendeleza malezi mema kwa watoto wetu, kwa sababu tunafanya yote haya tunayafanya kwa ajili ya hawa watoto wetu, na wao waje wafanye mema kwa wenzao watakaokuja baada yetu, baada yao, ili ndio nchi itakuwa itaendelea na itabaki kuwa katika salama, kuwa katika amani. Kwa hivyo inshallah mimi niwaombe kwamba tuendeleze mshikamano huu na Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika mshikamano huo. Baada ya kuyasema hayo, mimi nawashukuru kwa dhati kabisa. Kutokea kwenu huku ni ishara, ni dalili ya mapenzi, ni dalili ya kuendelea kuwa pamoja. Mimi niwashukuru sana kwa hilo, na mimi niwaahidi kwamba inshallah tutaendelea kuwa pamoja. La kwenu ni la kwetu, na inshallah tutadumu katika hilo. Asanteni sana.